Karibuni wandugu wasikilizaji wa radio television Ngyoku 1, bega kwa bega, saba kwa saba, tuko pamoja nanyi. Baada ya kuvunjika mioyo kusikia ngome na malengo yalikuwa kwenye pleni ya Ruzizi, wazalendo ambao walizuia kwa miezi karibu mwaka moja hii tunaenda mwayo, ikaonekana ya kwamba baada ya usaliti wa jeshi la taifa kueleza kwamba wapate kurudi nyuma na hawa waasi wapate kuchukua maeneo mbalimbali kwenye pleni ya Ruzizi. Habari njema ni kwamba Mheshimiwa William Amuri Yakutumba pamoja na vikosi wa makanaki na wengine, bila kusahau jemadari mkuu anayeitwa kwa jina la Alex Dunia, wamekuwa tayari kwa kusaka adui na kumfukuza maeneo mbalimbali ambao walikuwa walishadhibiti kwenye pleni ya Ruzizi. Wandugu wasikilizaji wa radio television Ngyoku, tunaamini ya kwamba gavana makamo Jean-Jacques Elakano kwa siku zilizopita, wakati Bukavu ilichukuliwa na waasi, hakulala usingizi, aliteremuka mpaka kwao tarafani Fizi na kuja kuchukua wazalendo ambao walizuia hiyo ngome au safari ya hawa waasi muda mrefu kwenye pleni ya Ruzizi. Na aliposikia ya kwamba njia zimefunguka upande mmoja pleni ya Ruzizi, Mheshimiwa Waziri Makamo Jean-Jacques Elakano hakulala usingizi, anajitahidi nguvu zake zote za kuzuia adui asiingie Uvira au asipenye kwa njia mbalimbali, vikao vikali na kujitoa tena zaidi ya kusimamisha wazalendo na kusema simameni na kupiganisha adui ili Uvira isichukuliwe au kando kando ya miji ya Uvira isichukuliwe. Hongera zaidi kwa Mheshimiwa Gavana Makamo Jean-Jacques Elakano kwa kazi kubwa ambao anaendelea kutenda kwa uzalendo na gisi anaoonyesha kiwazi uzalendo wa hakika na wa kweli. Tunawazungumzia wandugu wasikilizaji kwamba wazalendo walianza safari hapa na pale tangu usiku, na kwa sasa matokeo yanaanza onekana mazuri tena zaidi. Kwa hiyo tunaamini saa zote jiabone katika Ngyoku 1, maana hapo kila asubuhi na kila jioni mtakuwa mnapata ripoti ya vita mashariki mwa Kongo. Vile vile tunawajulisha ya kwamba tayari wasaliti wa moja wa moja wanaanza kushikwa na kupelekwa kwa haraka sana mbinguni, sababu mshahara ya wasaliti ni waende kumuona Bwana wetu Yesu Kristo haraka, na hiyo itanyamazisha wengine wasizidi kupeleka au kuzagaa habari za uongo. Tayari walianza sema kwamba Uvira imechukuliwa, ilikuwa ni uongo. Tunawazungumzia hakika ya kwamba wazalendo tayari wanakuwa njiani kwa kuenda mpaka kufika tena Kamanyola, na hiyo ninakusudiwa mbele ya masiku ya masherehe mbalimbali za mwezi wa 12, wamekusudia tupate sote kukulia Noeli pale Kamanyola. Kwa hiyo tunawaomba mahali mulipo kukuwa nyuma ya wazalendo, kuwa suteniri, yani kuwasaidia, kuwasapoti kwa mawazo, kwa maombi, kwa pesa, kwa vifaa, sababu hatuna jeshi lingine linaweza tetea raia kama si jeshi la wazalendo. Maana jeshi hili la serikali ndani mwao kuna wasaliti wengi. Hata watu wengine wanasema ndani ya wazalendo kuna wasaliti, lakini ni wachache zaidi, na tena wanaanza shikwa moja moja. Kwa hiyo tunawatangazia kwamba sote tuwe nyuma ya watoto wetu wazalendo, tukiwasapoti kwa njia zote. Uvira haitachukuliwa na tarafa la Uvira litabaki kuwa tarafa linaotetea Kongo mzima pamoja na tarafa la Fizi. Ongera kwa watoto wetu wote wazalendo ambao walikuwa wanaonekana kwamba wanakuwa makundi makundi, sasa wanajiunga kuwa mtu mmoja kwa kusaka adui. Tunaomba kwa kila mtu anayesikia ujumbe huu, Pelekea mwingine na ujiabone katika YouTube hii, maana imefanyika tu kwa kupata habari za vita na habari za wazalendo. Ni hapa utapata ripoti ya wazalendo ya kindani, sababu kwenye shamba la vita ni hapo tumepatikana. Wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku 1, tunawajulisha vile vile ya kwamba wale ambao walikuwa walishajipenya tarafani Uvira, wasaliti waliosukumwa na maadui, hivi tunasema hapa tuko katika hali ya waskari kanzu wanaingililia na kuwatafuta, sababu picha zao na majina yao ilikuwa tayari ilishajulikana. Kwa hiyo Uvira, kuweni na amani na Fizi, tarafa la Fizi zaidi ya amani, kwa sababu hatutaachililia huyo mjangili kufungua njia na kupenya kuingia Uvira na kwenda kwenye malengo ambayo alikuwa nayo. Wamezuulika na watabaki huko huko wakingojea mapatano kadiri gisi ilivyo. Tunaenda kwa jiji la Baraka. Jiji la Baraka linaonekana vile vile wasaliti wanakuwa mmojawapo ya watu ambao wanapeleka habari za M23 AFC Corneille Nangaa ya Wanyarwanda kwa haraka sana. Kwa hiyo majina ya vijana mbalimbali tayari inaanza kujulikana, na hiyo inaweza kuleta kasheshe. Sababu gani? Sababu wazalendo hawatakubali miaka yote hii ambao wanabaki porini na kutoea porini pamoja na Rais Felix Tshisekedi, ili leo wewe msaliti mwenye kuwa katika mji au jiji la Baraka uwe unataka wale maadui wapate kuingia, utapata nini? Na kama ulishakula pesa, mbinguni inakusubiri. Tunawajulisha wamama, wababa, wa vijana, wavulana ya kwamba tuingie wengi nyuma ya wazalendo, na sote tushike silaha, tushike maombi, tushike mchango ili nchi yetu isipokonywe pamoja na Wanyarwanda. Munajua mpango uliopo ni kwamba wapate kuchukua Sud Kivu na Nord Kivu ipate kujiunga pamoja na Rwanda. Tusisikilize ile madiscours za wapoliticien, sababu tunajua hiyo. Angalia wote ambao wanafanya harusi na hawa wa M23 watakuwa wasaliti, hakutakuwa matunda mazuri. Mwisho yenu itakuwa mwanaume hawezi oa nguruwe na mkongomani hawezi saliti nchi yake. Ikiwa unasaliti, unafanya ndoa na nguruwe. Chao.